Ukimpenda Mungu, Mungu huwa anaachilia huruma yake. Ukionyesha kumpenda Mungu, Mungu huwa anafanya beyond your expectation. Ukimpenda Mungu, hata mahali ambapo unajiona kabisa huwezi, rehema za Mungu zinakushikia. Ukimpenda Mungu, hata mahali ambapo unajiona kabisa kwamba mimi sistahili kabisa kuingia, Mungu anakustahilisha, anakuambia kwamba hapo unastahili. Kwa sababu gani? Unaingia si wewe, lakini mimi ambao umenibeba ndani yako. Ukimpenda Mungu, hata kama kuna vitu haviwezi vikatokea, Mungu anakuambia kwamba lazima vitatokea, kwa sababu si kwa sababu ya utukufu wako, lakini kwa sababu ya utukufu wangu. Ukimpenda Mungu, hata kama familia yako inapita kwenye changamoto, Mungu anaweza kukwambia kwamba naam, hautakufa wala familia haitapotea, ni nyakati tu chache ambazo zinapita. Kwa sababu gani? Paulo anawaambia katika Warumi, anawaambia kwamba utukufu ule ambao unakuja ni mkuu kuliko changamoto hizi ambazo zinatokea. Ukimpenda Mungu, ukionyesha kumshika, ukionyesha kushika amri zake, ukionyesha kutembea na Mungu, mimi nakwambia Mungu akikaa huko juu mbinguni anasema kwamba hapana, lazima ni mriwadi. Mungu akikaa huko juu mbinguni anasema kwamba hapana, ameonyesha kunipenda, lazima nitengeneze naye, lazima nitende naye. Na jana nilikwambia kwamba mahali popote ambapo Mungu anatamani kuchukua utukufu, huwa Mungu anachukua na aibu, kwa sababu Mungu anapotamani kuchukua utukufu kupitia wewe, uwe na uhakika kwamba Mungu atatembea katika aibu yote utakayoipitia, ili mradi tu uoneshe kumpenda Mungu. Ukikaza kumpenda Mungu ili Mungu ajichukulie utukufu, Mungu atatembea nawe katika aibu yako. Hata kama kuna mahali Mungu atakaa kimya, hata kama kuna mahali Mungu atasema, hata kama kuna mahali Mungu ataongea, onesha kumpenda Mungu. Ukionesha kumpenda Mungu, Mungu atafanya kazi nawe katika maisha yako. Mungu atafanya kazi nawe katika biashara yako. Mungu atafanya kazi nawe katika uchumi wako. Mungu atafanya kazi nawe katika elimu yako. Mungu atafanya kazi nawe katika kazi yako. Onesha kumpenda Mungu. Ukionesha kumpenda Mungu, hata Mungu anapozungumza na shetani kwamba angalia mtumishi wangu anaonesha kunipenda, ijapokuwa unampitisha kwenye bonde la uvuli wa mauti, ijapokuwa unamtembeza kwenye bonde la uvuli wa mauti, ijapokuwa unampa misukosuko mingi sana, lakini shetani, hebu chungulia, angalia ninavyojivunia, angalia namna ambavyo ananitamkia, angalia namna ambavyo anaongea, angalia namna ambavyo dunia inamkataa, watu wanamsengenya, lakini bado anasema kwamba hapana, hapana, mimi Mungu kwangu ni kimbilio na nguvu, mimi Mungu kwangu ni wokovu wa kweli. Mungu anasema shetani, sasa inatosha, acha nijichukulie utukufu. Ukionyesha kumpenda Mungu, Mungu atatembea nawe katika aibu yako ili utukufu wake uweze kutimilika.